Saa nyingine matatizo ya Afrika hayakuletelezwa na Waafrika, na haya ndiyo ya ukweli na utabaki kuwa ni ukweli. Nina uhakika Mheshimiwa Kagame atakapokuwa mwenyekiti wetu wa Afrika atayaadresi vizuri masuala haya, atayaadresi vizuri masuala ya migogoro miongoni mwa nchi za Afrika, ataadresi vizuri masuala ya ukoloni mamboleo. Una uwezo wa kujengwa na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika na kuleta matatizo kwa Waafrika. Anafahamu mateso ya Wanyarwanda, anafahamu mateso yanayoweza kuletelezwa na mtu hata mmoja tu. Inawezekana ikawa ni media kwa kutangaza au kuandika kitu cha ovyo kikaleta multiplying effect. Kagame anafahamu, experience yake ni kubwa, na ndiyo maana mimi naamini kwa mchango wake mkubwa katika Afrika na kwa kuwa mwana mapinduzi mzuri wa Afrika na kwa sababu anawapenda vijana wa Afrika, experience hiyo itasaidia kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya nchi za Afrika. Lakini amezungumza kitu kimoja kikubwa kwamba vijana ni lazima wafike mahali wajue hakuna cha bure, ni lazima tufanye kazi, tujifunze kupenda kazi. Tukijifunza kupenda kazi, hii ndio itakuwa solution pekee ya kuondokana na changamoto tunazozipata. Tuna maeneo makubwa ambayo tunaweza tukayatumia katika uzalishaji. Kinachohitajika ni kwa vijana kufikiria nini ufanye kulingana na maeneo ulionayo. Tusiwe na mawazo kwamba kila unapokimbilia Ulaya ndipo unakwenda kupata solution. Inawezekana matatizo yetu yanaweza yakatatuliwa hapa hapa Afrika kwa kutumia mazingira ya hapa hapa Afrika. Lakini Tanzania ina madini karibu yote, percentage kubwa inayopatikana duniani. Mpaka hata yale mengine hayapatikani mahali popote. Kwa mfano Tanzanite, ambao nashukuru kwamba Kenya ilikuwa ya pili duniani kwa kuuza Tanzanite. Na huo ndio undugu na huo ndio urafiki. Lakini tuna gold, tuna graphite, tuna nickel, tuna coal, tuna zinc, tuna titanium, tuna gadolinium, kuna selenium. Ukiacha zile gesi, kwa mfano methane na ethane, trillions of tons. Na juzi juzi imegundulika gesi nyingine helium, wengine wanaita inert gas au noble gas, ambayo inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Haya madini yote ukakusanya na potentials za Kenya, mna madini pia humu, mna caustic soda, magadi na kadhalika, mna maeneo mazuri kwa ajili ya utalii, na nina uhakika madini mnayo, mna bahari, mna fertile area. Jumlisha Uganda ambapo sasa hivi ina mafuta na sisi tuna traces za mafuta. Jumlisha Burundi, jumlisha Rwanda, jumlisha South Sudan. Hatuna sababu ya nchi zetu ndani ya East Africa Community kuclaim umaskini. We are rich. Sasa ukijumlisha na nchi zingine sasa katika Afrika, from the north to the south, from east to the west, tukisimama pamoja kwa lengo moja tu la neno development, we can even write DEV, which means developments of course. Nchi za Afrika tunaweza tukafanya wonders. Tunatakiwa tusimame pamoja, to focus direction. Saa nyingine hata hii migogoro inaletelezwa na wenzetu. Sioni sababu kwa nini DRC iwe na migogoro yote hiyo wakati they have everything. Ni lazima sasa Waafrika tuamke kwamba inawezekana migogoro mingine inaletelezwa kwa makusudi kwa sababu we are very rich. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi ninazungumza, ndugu zangu wa Kenya, Ambao tumehudhuria hapa, this is our time. Tumechelewa. Let us move forward. Tuache kufikiria sana kwamba misaada ya kutoka nje ndiyo itatusaidia. Na bahati nzuri Kenya mmeshaonyesha, kwa sababu katika bajeti yenu 95% inakuwa contributed na ninyi wenyewe. Hata sisi Tanzania tunapobana bana hivyo, tunabana kwa sababu mengine tumejifunza kwenu. Watanzania tulikuwa hatulipi kodi kwa sababu ya ufisadi na ujanja ujanja wa ajabu. Kwa hiyo vitu hivi vidogo vidogo tukivirekebisha ndani ya Afrika, tunaweza tukamove forward kwa ajili ya development ya watu wetu. Na watu wetu wanahitaji kuona outcome ya development na commitment yetu sisi. Kwa hiyo nina uhakika Mungu wetu ambaye anatusimamia na mahusiano mazuri tulionayo sisi kati ya Kenya na Tanzania, tutafanikiwa. Na mimi nataka kuwathibitishia Mheshimiwa Rais, mimi niko pamoja na Wakenya. Wala msiwe na wasiwasi wowote. Katika kipindi changu cha uongozi wangu nitahakikisha yale ambayo yanachelewa yaende kwa spidi kubwa, yaende kwa nguvu kubwa, kwa sababu ninafahamu Wakenya ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, na tuko wamoja. Hata tukiangaliana tu tunafanana fanana tu. Tunafanana fanana tu. Kwa hiyo mimi nikushukuru tena Mheshimiwa Rais na wananchi wote wa Kenya kwa makaribisho mazuri sana. Leo tumezungumza mambo mengi sana na tumetoa instruction kwa mawaziri wetu wa nje washughulikie hii Joint Commission mapema, ili kama yapo mambo mengine ambayo yako pending yawe solved haraka. Tunataka kwenda mbele. Na mimi niwatakie Wakenya wote amani, upendo, mumtangulize Mungu katika mambo yenu, kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu. Na nina uhakika mkimtanguliza Mungu, mkasimama katikati kwa kumwabudu yeye, mtafanikiwa. Ninaamini hilo kwa sababu nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, wako Msumbiji, sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121. Lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent, tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa hapa, muumalize ukabila. Ukiisha ukabila, Kenya is the best country. Nina uhakika chini ya uongozi wako na chini ya viongozi wote mlioko hapa, mkilisimamia hili, Kenya na Tanzania patakuwa ni mahali pazuri pa kufanya biashara, na tutafika mbali, na kweli tutafika mbali sana, kwa sababu sisi wote ni wamoja, sisi wote ni ndugu, sisi wote tunapendana, Mungu wetu ni mmoja, na mawazo yetu ni yale yale ya kwenda mbele kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu. Lakini baada ya kusema haya, basi na mimi niwaombe tusimame.